Napenda kuwataarifu Watanzania rasmi pamoja na jumuiya ya kimataifa kwamba kwa sasa upimaji wa sampuli za wagonjwa kutoka maabara zetu umethibitisha mlipuko huu kuwa wa ugonjwa unaitwa Leptospirosis au Field Fever, kwa Kiswahili unaitwa homa ya mgunda. Kwa hiyo ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans. Sawa. Ugonjwa huu umekuwepo katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika maabara ya Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia na Australia. Wanyama aina za panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Na kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya. Ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma. Kwanza tumegundua unaambukiza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kupitia uchafuzi wa mazingira ikiwemo vyanzo vya maji kutoka katika mkojo wa wanyama wenye maambukizi. Na ukisikiza taarifa ya mganga mkuu wa mkoa, obvious utasema tu ni either ni maji wanatumia. Nimeambiwa pale kuna vyanzo viwili vya maji, kuna kisima lakini kuna mto pia unapita. Ni mto? Ni mto. Maambukizi ya ugonjwa huu kwenda kwa binadamu hupitia njia zifuatazo: kugusa mkojo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama wenye maambukizi. Na wanyama hawa ndugu zangu tunaishi nao: panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine ambao wameripotiwa kuwa na maambukizi ya vimelea hivi. Kugusa maji, udongo au chakula kilichochafuliwa na mkojo wa wanyama wenye maambukizi. Kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria wa ugonjwa huu. Aidha, bakteria wanaweza pia kuingia mwilini kupitia ngozi au utando wa macho, pua au mdomo kwa kupitia ngozi yenye mikwaruzo. Na maambukizi ya ugonjwa huu kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine hutokea kwa nadra. Nia rasmi pamoja na jumuiya ya kimataifa kwamba kwa sasa upimaji wa sampuli za wagonjwa kutoka maabara zetu umethibitisha mlipuko huu kuwa wa ugonjwa unaitwa Leptospirosis au Field Fever, kwa Kiswahili unaitwa homa ya mgunda. Kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya, ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma.
Sampuli za waliopona, yani recovered patients, kwa ajili ya utambuzi wa maambukizi yaliyotokea nyuma, huenda maambukizi yalitokea nyuma, kwa kutumia mbinu za ELISA katika kuchukua sampuli za hizo na tuligundua na katika historia tuliyokuwa tunaipata na wagonjwa wote tulioendelea kuwapata, wagonjwa wote walikuwa ni kati ya tarehe 30 na tarehe 7. Hakukuwa na mgonjwa mpya baada ya hapo. Kwa hata tulivyokuwa tukiwapata, ukifuatilia unakuta ameugua kati ya tarehe 30 na tarehe 7. Kwa hiyo hakuna mwendelezo wa ugonjwa huu ambao unaendelea. Sampuli za maji zilichukuliwa kutoka vyanzo vitatu ambavyo ni visima viwili vya Naungo na Kapulu. Tulienda na eneo jingine inaitwa Kapulu na mto Mbwemkuru kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, kwa kushirikiana na afisa mifugo, sampuli 7 za wanyama zilichukuliwa ambazo ni ng'ombe watano na mbuzi wawili.
Homa yake ilimwanzia kutoka damu puani kwa kiwa shambani muda kama siku tatu hivi. Baadaye aliugua tu kimya kimya, lakini wakati huo tunafanya taratibu kumpeleka hospitalini Mbekenyera. Kidogo hali ilikuwa ngumu ya kipesa. Baadaye tulipopata pesa tukajaribu kumleta hapa usiku, lakini tarehe sikumbuki ni tarehe ngapi. Tulifika hapa usiku muda kama saa 7 usiku. Kweli tulipata huduma nzuri na manesi hapa tuliwakuta na mganga mkuu, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu kwa sababu hakupenda zaidi, muda kama saa 10 alfajiri Mwenyezi Mungu akachukua kiumbe chake.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.